Mwendesha baiskeli wa India Somen Debnath amewasili hapa nchini akitokea Kenya kwa ajili ya kueneza ujumbe maalum wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Debnath amesema ziara hiyo ya Tanzania ni sehemu ya safari yake kuzunguka bara la Afrika kwa kutumia baiskeli kwa ajili ya kusambaza upendo kwa waathirika wa ugonjwa wa ukimwi pamoja na kupiga vita unyanyapaa dhidi ya wagonjwa hao. Mwanaharakati huyo ambaye atakuwepo nchini kwa siku 10 kabla ya kuelekea Morocco ametoa wito kwa watu wote ulimwenguni kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ili kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi.
Prevent ourselves, if we can save ourselves, we can save our community, our region, our country, our world. So every individual could make the change, and that is the word which I really like, and it was taught by me by the Buddha that we want to make a change, if we want to make a change.
Kwa upande wake, balozi wa India hapa nchini Debnath Shaw amesema kitendo cha shujaa huyo cha kuhamasisha upendo dhidi ya waathirika wa ugonjwa wa ukimwi ni mfano wa kuigwa duniani. Mwanaharakati huyo wa mapambano ya ukimwi ameondoka India miaka 10 iliyopita kwa ajili ya kuzunguka nchi 50 za Afrika huku akitoa ujumbe wa kujenga uelewa wa jamii dhidi ya mapambano ya ukimwi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aziza Bakari, Channel 10.